Namuuliza mzee wa kitendawili, hata kama ako na problem na William Ruto, Wakenya milioni 30 walikuwa wanangojea hiyo debate, kweli ama si kweli? Hata kama uko na shida na William Ruto, ungekuja kwa debate kuongea na hao Wakenya. Otherwise uko na madharau, na tutakutana na wewe tarehe 9 mwezi wa 8, tutakusafirisha uende Bondo. Ama mnasemaje Kitui? Tunaelewana? Sio mjamaa ako na madharau. Ati anasema ya kwamba ati hamuna maana, ati kuna kitu inaitwa deep state na system, ati ndio itapitisha yeye kwa kura. Lakini bwana Kitendawili, tarehe 9 mwezi wa 8 utajua haujui. Na utajua wenye kuamua ni hawa wa Kenya na sio deep state na system. Ama mnasemaje Kitui? Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Jambo la tatu, mimi nawaambia tumesema wea ni wea. Tumesema kazi ni nini? Tumesema kazi ni nini? Mimi nataka mjue watu wa Kitui, tumesema mwaka huu vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa ya Kenya Airways na zingine, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Sikia wewe muungwana wa hapa Kitui, nyinyi mnaofanya biashara hapa madukani, nyinyi mnaofanya biashara kule sokoni, nyinyi jamaa wa bodaboda, mjue ya kwamba tumesema tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya micro small enterprise, ili mama mboga na bodaboda na wale wengine wote wapate pesa, wainue biashara yao, na hawataitishwa security na hawatalipishwa interest. Bora uwe mwanachama wa sacco ama mwanachama wa kikundi ama mwanachama wa cooperative, utapata pesa ya serikali kuinua biashara yako na hakuna mtu atakuuliza interest, kwa sababu tunataka kuzalisha uchumi kutoka chini tukienda juu. Jamani, mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Na pia tunataka kuweka heshima kwa biashara ya kila mtu. Nyinyi mlisikia hawa jamaa wa kuzimia walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda. Ni kweli ama si kweli? Wakasema ati bodaboda kuna wakora wengi, lakini tukawakataza. Juzi mmesikia huyu mtu ya kitendawili ati anataka kufunga biashara ya mitumba, ati wanauza nguo ya maiti. Huyu kitendawili yako na madharau ama hako na madharau? Nimemwambia bwana kitendawili, tafadhali punguza madharau kidogo, wacha madharau. Hata wale wanavaa nguo ya mtumba ni wa Kenya, hata sisi tuliolelewa na mtumba ni wa Kenya. Wacha madharau na wacha kiburi. Kuvaa mtumba sio hatia, kuvaa mtumba sio dhambi, kuvaa mtumba ni nguo kama nguo zingine. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na sisi tunaovaa mtumba, sisi hapana wageni wenu, na sisi hapana refugees, na sisi si masquatter, na mtatuzoea kwa sababu hatuendi mahali. Kwani kuna mtu atahama kwa sababu amvaa mtumba? Kuna mtu atahama Kenya hii? Si hao majamaa watatuzoea? Watatuzoea nao tuondoki, na mkizidi tutakutana na nyinyi kwa debe. Tuone kama iko kura ya mtumba pia kwa debe. Tunaelewana watu wa Mwingi? Kwani kutakuwa na kura ya mtumba kwa debe? Hao majamaa watajua hawajui mwaka huu. Tumekubaliana? Na zaidi, nyinyi watu wa Kitui, wacha mimi niwaeleze. Sawa sawa. Msikubali tuuziwe madharau na hawa watu. Don't accept. Msikubali tuuziwe madharau. Kama mimi ningekubali kuuziwa madharau, singekuwa nasimama hapa leo. Mimi nimezaliwa nikivalishwa nguo ya mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi leo ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka nikwambie wewe mtu ya hapa Kitui, unaweza kuwa unavaa mtumba leo, lakini kuna Mungu. Kesho unaweza kusimama mahali nimesimama. Nyinyi mnanielewa jameni? Kitui mnanielewa? Mtakubali hao watu watuuzie hii madharau na mambo ya madogo madogo? Tutawakomesha. Tarehe 9 mwezi wa 8 tutawakomesha. Ni kweli ama si kweli? Jambo la mwisho, mimi nataka niwaambie, tumesema hatutaki Mkenya tena auze mali yake, auze ng'ombe yake, auze ploti yake, ati anaenda kulipa madeni ya hospitali. Tumesema gharama yote ya hospitali ya Wakenya wote, sasa tutakuwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali. Kila Mkenya Ataenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa.